Naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti nje mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha katika kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya ambayo ni kesi namba 27 mkwaju 2021. Hii ni kesi nyingine tofauti na ile kesi ya awali ambayo ni ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo inasubiria hukumu tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2021. Kesi hii na yenyewe ilifunguliwa ya uhujumu uchumi ambayo ikapewa namba hiyo ambayo nimekwisha kutajia 27 mkwaju 2021, ambayo kesi hii ina mashtaka manne ikiwemo la kwanza uhujumu uchumi, utakatishaji fedha, rushwa pamoja na kuongoza genge la uhalifu, ambapo kesi hii msingi wake ni kwamba jamhuri walimshtaki Lengai Ole Sabaya akiwa anatuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara mmoja anayefahamika kwa jina la Francis Mroso maeneo ya Kamorombo jijini Arusha. Shauri hili lilipoletwa mara ya mwisho, upande wa jamhuri ulieleza kwamba ushahidi wa kesi hii umekamilika na wanarekebisha nyaraka ili kuipa mamlaka mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha kuendelea kusikiliza shauri hilo. Na kwa siku ya leo walipofika mahakamani kupitia kwa wakili wa serikali Felix Kwetukia, waliomba mahakama kuwapa muda zaidi kwa ajili ya kurekebisha nyaraka hizo na kudai kwamba bado hazijakamilika. Na upande wa utetezi kupitia kwa wakili Mahuna kukubaliana na hilo, na hakimu wa mahakama hii anayesikiliza shauri hilo Patricia Kisinda akailisha kesi hii hadi tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Na kesi hiyo ina mkabili Lengai Ole Sabaya kama mshtakiwa wa kwanza, mshtakiwa wa pili ni Sylvester Wenceslaus Nyegu na mshtakiwa wa tatu ni John Odemba, wakati mshtakiwa wa nne ni Jackson Lamweli na mshtakiwa wa tano ni Watson Stanley na mshtakiwa wa sita ni Nathani Msuya, ambao wote kwa pamoja wanatuhumiwa na hayo makosa manne ambayo nimekwisha kukutajia, ikiwemo ya kupokea rushwa ambayo ni milioni 90 hiyo, lakini utakatishaji fedha, uhujumu uchumi pamoja na kuongoza genge la uhalifu. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni Korumba Raskole Babas. Tukutane tena tarehe 9 mwezi wa 9 kwa ajili ya mwendelezo wa taarifa hii ya mahakamani inayomuhusu Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kutokea mahakamani hapa, mimi ni mwandishi msomi Korumba Raskole Babas. Instagram Global TV inafahamika kama Global Publishers, lakini kwenye ukurasa wangu binafsi unaweza kunifuatilia kama Korumba Le Babas. Kwa heri.